Kesho ni siku ya mazingira duniani ambapo Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA imeungana na mamlaka kama hizo duniani kuadhimisha siku hiyo kwa kutoa elimu ya mazingira kwa wanafunzi wa shule ya msingi Kiwanja cha Ndege iliyoko halmashauri ya jiji la Dodoma.
Wiki hii tuna maadhimisho ya mazingira duniani, siku ambayo lengo lake kubwa ni kutoa elimu kwa umma juu ya utunzaji na umuhimu wa mazingira. Na sisi taasisi ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga ambayo iko chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, na yenyewe iko bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunaadhimisha siku hii ambayo ni siku muhimu sana katika ustawi na ukuaji wa mazingira yetu. Na lengo la kuja hapa ni kuongea na wanafunzi kwa ufupi, kuwaelimisha na kujua namna gani wameelewa kuhusiana na sheria mpya ambayo imetungwa na serikali ya Tanzania ikiwa na lengo la kudhibiti utumiaji wa mifuko ya plastiki, na badala yake sasa tujikite zaidi katika kutumia mifuko mbadala ambayo ni rafiki wa mazingira. Sisi kama taasisi maadhimisho haya tutayafanya katika mikoa miwili, makao makuu Dar es Salaam. Tutakuwa na kilele cha maadhimisho siku ya kesho, na leo hapa Dodoma tutakuwa na shughuli mbalimbali za mazingira siku ya leo, na pia tutahitimisha kwa siku ya kesho. Kwa hiyo hapa tutakuwa na mada ambazo tutazitoa kwa wanafunzi, tutazungumza nao, kutoa elimu ya mazingira, na baada ya hapo tutaendelea na zoezi lingine ambalo tutafanya shughuli za usafi na utunzaji wa mazingira katika taasisi yetu hapo uwanja wa ndege.
Je, unakumbuka kuwa Juni mosi mwaka huu ile sheria ya katazo la mifuko ya plastiki imeanza kutumika rasmi nchini? Kwa kulitambua hilo, TCAA imeadhimisha siku ya mazingira duniani kwa kauli mbiu inayosema tumia mifuko mbadala wa plastiki kwa ustawi wa afya, mazingira na maendeleo ya kiuchumi.
Kinachofanywa na TCAA kina maana nzuri ya uelimishaji hasa kwa wanafunzi, kwa maana kwamba hawa wanafunzi wanatakiwa wapewe elimu zaidi juu ya mazingira, kuboresha, kuhifadhi na kuyalinda mazingira, na taasisi zingine zinapashwa ziige mfano wa TCAA, kwa maana kwamba TCAA haiwezi kuzunguka kwa wanafunzi wote Tanzania. Kwa hiyo mashirika mengine au taasisi zingine zinatakiwa nazo ziige ili wanafunzi wote waweze kuipata elimu kama hii.
Jina naitwa Sabrina Ahmedi, nasoma darasa la 7. Kwa elimu niliyoipata mimi, mifuko ya plastiki inaharibu mazingira, vyanzo vya maji, inaleta madhara kwa binadamu na wanyama. Na magonjwa ambayo yanaweza kupata viumbe hai ni saratani.
Kwa majina naitwa Victoria Gaspar. Kusema cha ukweli, mifuko ya plastiki ni vyema sana kuitokomeza katika jamii yetu, hasa akina mama lishe hupenda sana kutumia mifuko hii kwa ajili ya kupikia. Inasababisha magonjwa mengi katika mazingira. Kwa hiyo ni vyema kuitokomeza hii mifuko isije ikatuletea madhara makubwa hapo baadaye.